Unaingia kwa hiyo bendi kama miaka gani sasa? Kwa bendi ya Luseno ama kuanza kufanya naye kazi?
Okay, kufanya kazi mimi kusema ukweli sijawahi cheza na Luseno, lakini nilifika Nairobi kama anacheza muziki.
Ehe.
So baada ya kifo chake alipofariki, sasa mimi ndio nilianza kufanya kazi ya kutunga hizi nyimbo. Nikaanza na Mkangala part 2, nakumbuka part 2, hata wewe ndio ulicheza hiyo rekodi yako ya kwanza kabisa hapa Citizen.
Mkangala part 2.
Mkangala wa Bombola.
Yes. Na kuna watu wengi wanajua Mkangala. Kwa hivyo sasa kulikuwa na Mkangala ya kwanza ya Jacob Luseno. Wewe ukakuja na Mkangala part 2.
Wa Bombola ya.
Ehe. Kwa nini wewe na vile Mkangala ilikuwa imeenda wewe ukaamua?
Sasa hii niliona hiyo, unajua hiyo story vile mzee Luseno aliitunga ilikuwa ni story mzuri sana.
Yes.
Na ilikuwa ni wimbo ya mafunzo mengi sana because huyu Mkangala was like a victim of circumstances ukiangalia. Sababu alifukuzwa, akaenda nyumbani bila mshahara, bila nini, na hii mambo huwa inatendeka kweli. Kuna watu wengi hapa wanafanya kazi, unakuta saa ya kuenda mtu anaenda bure nyumbani. So nilikuwa nafikiria either hata ukiwacha kazi kwa njia hiyo ukienda nyumbani, fanya kitu ingine, hata kama ukulima. Ndio maana unasikia nikisema kwa hiyo rekodi Mkangala wa Bombola. Alienda akaanza kufanya ukulima, akaweka ng'ombe, sasa wa Bombola.
So yani wewe ulionyesha kwamba huu Mkangala alitimuliwa kwa sababu ya kiherehere pale job, kuita bibi ya mdosi bibi yake, lakini wewe ukampa tumaini. Unasema kwamba japo kwamba umefutwa hapo mbele, unaweza jipanga huko mbele.
Unaweza jipanga.
Kwa hivyo Mkangala part 2 unaonyesha Mkangala alienda, alifungiwa tu vitu wake, lakini alienda akajipanga huko mbele.
Akaenda akajipanga. Wa Bombola.
Kwa hivyo usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Unaweza chujwa mahali lakini nyota ing'ae huko.
Ndio hiyo.
Na huyu Mkangala yuko ama alienda wapi?
Mkangala wako
Anaendelea. Anaendelea.
Anaendelea.
Na.